Misri ni miongoni mwa mataifa ambayo yana historia kubwa sana duniani. Historia hiyo haijaja hivi hivi, na ndio maana huwa wazungu wanasema nothing without a reason. Kumbe kila kitu kina sababu. Mtu kuwa na kitu kuna sababu ya mtu kuwa na kitu. Hivyo Misri kuwa maarufu katika mataifa mbalimbali duniani, kumbe kuna sababu kubwa iliyowafanya Wamisri wawe maarufu duniani. Simulizi hii ya leo inaenda kukufunza wewe ni vitu gani ambavyo vilifanyika Misri mpaka leo hii mataifa mbalimbali duniani wanawakumbuka.
Ukiwa unazungumzia mataifa yenye historia ndefu duniani, basi kamwe usilitenge taifa la Misri. Taifa la Misri ni miongoni mwa mataifa ambayo yamepatwa kuandikwa katika vitabu vya waandishi wengi duniani, kwani historia ya Misri imeanza hata kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kwa namna Misri ilivyokuwa na historia ndefu duniani, hii imepelekea hata kutengeneza umaarufu katika mataifa ama kona za kila ulimwengu hapa katika maisha ya kipindi cha sasa. Vitabu vingi vimeandikwa kuhusu Misri ya Kale, hasa kwa kutumia maneno mawili maarufu ya Kiingereza ambayo ni Ancient na Egypt, yani Ancient Egypt, Misri ya Kale. Wako baadhi ya wanahistoria wanaoamini ya kwamba Wamisri waliojenga katika bonde la mto Naili wana asili au walitoka katika taifa la Saudi Arabia, yani walitoka barani Asia ambako ndiko lipo taifa la Saudi Arabia. Lakini imani hii haikubaliki na wengi kwa sababu hakuna muda ulioonyesha tukio hili kuwapo. Lakini haitoshi, wako wanahistoria wanaoamini ya kwamba mababu wa Misri walitoka katika Asia Minor na wakatembea kwa kukatisha katika jangwa la Sinai kwa lengo la kupata makazi ya kuishi. Hii ni kwa mujibu wa Howard Carter kutoka Uingereza, Fernand Bison de la Roque kutoka Ufaransa, ambao ni wanastadi wa Misri, yani Egyptologists. Tukiachana na wanahistoria hawa, ipo imani nyingine iliyotengenezwa na wanahistoria wengine inayosema ya kwamba jangwa la Sahara lilisogeza ukame wake mpaka pembezoni kwa makazi ya watu. Hii ilisababisha watu kuhama kutoka pembezoni mwa jangwa hilo na kuhamia pembezoni mwa mto Nile, tena katika bonde la mto huo kwa lengo la kulisha mifugo yao, kwani walikuwa ni wafugaji. Kidogo uthibitisho huu unafanana na uthibitisho wa mwanzo, wale waliosema ya kwamba wageni walioketi ama kuhamishia makazi katika bonde la mto Naili walitoka Saudi Arabia. Basi inaaminika ilipofika katika mwaka 700 before Christ, yani BC, wale wakazi wa mto Naili wakaanzisha shughuli zao za kufuga na kulima, kwa sababu walipata maji ya kutosha kwa njia ya umwagiliaji kutoka katika mto wa Nile. Basi kama unavyojua, penye watu hapakosi watu wa kuongoza watu, yaani swala la uongozi halipingiki penye watu. Basi vikaanza kutokeza vinchi vidogo vidogo hapo katika bonde la mto Nile ambavyo baadaye vikaanza kujijenga na kuwa falme ndogo ndogo. Na ilipofika katika karne ya 14 BC, yani before Christ, kukawa na falme mbili maarufu kubwa, yani Misri ya Naili ya chini na ile ya juu, yani kaskazini na kusini. Basi miaka ikasonga, lakini inaaminika Misri ya juu, yani ile ya kaskazini, ilikuwa na mabavu kuliko ile ya kusini. Basi ilipofika mwaka 3200, Menes ambaye alikuwa mfalme ama farao wa Misri ya kaskazini akaamua kuivamia Misri ya kusini na kuiweka katika chini ya himaya yake. Hii ikapelekea waungane na kuwa taifa moja. Yaani kiongozi wa taifa la Misri ya kusini alikubali kuongozwa na yule wa kaskazini, japo hakuna vitabu vilivyoonyesha dhahiri ni nani alikuwa kiongozi wa Misri ya kusini ambaye ndiye alikubali kuongozwa na yule wa kusini. Basi mji mkuu wa kwanza wa falme hiyo mpya uliitwa Memphis, japo wengine huitwa Memphis, tena ulio karibu na mji wa Cairo ya sasa. Na inaaminika mji huo wa Memphis ulipewa jina na Menes ambaye ndiye aliyekuwa mfalme baada ya hizo Misri mbili kuungana. Na ndiyo maana ukitizama jina la mji huo wa Memphis unaelekeana kidogo na jina lake la Menes. Inaaminika kuna kitu alimaanisha, japo haijulikani ni kitu gani mpaka sasa. Basi baada ya miaka kidogo kupitapita, ndipo wakaanza kutokea mafarao, yaani ukoo wa Farao ukaanza kutoka kwa huyu Menes, japo hakuna uthibitisho unaoonyesha dhahiri ni mwaka gani mafarao wakaanza kujitokeza nchini Misri. Ila maana kamili ya farao ni hii: mafarao waliaminika na watu wengi ya kwamba wao ni viongozi wa kushushwa, kwa Kiingereza wanaitwa the divine leaders. Yani eti wakajiita wao ni viongozi walioshushwa na Mungu waje kuongoza wanadamu wenzao. Pia wakajiita eti wao ni watu wa miujiza. Kubwa zaidi, wakajiita wao ni wawakilishi wa Mungu, yani Mungu wanayemwabudu watu wote, wao ndio waliokuwa wakimwakilisha kwa kipindi hicho. Ndiyo maana tunasema Misri ni miongoni mwa mataifa yenye historia ndefu, kwa sababu Misri iliishi na kuishi hata zaidi ya miaka 3000 mbele, ile tu baada ya mafarao kuingia katika swala la uongozi. Kama unavyojua bwana, popote hapakosi matabaka. Misri iligawanyika katika matabaka mbalimbali, yani wazungu wanasema no life without classes, yani maisha hayaendi bila watu kugawanyika katika matabaka mbalimbali. Hivyo hata Misri iligawanyika katika matabaka mbalimbali. Kwa mfano, lilikuwepo tabaka la juu, yani the top class. Tabaka hili lilikaliwa na Farao mwenyewe ambaye alikuwa pamoja na familia yake, ndugu, hata wasimamizi wa mahakama ya Wamisri. Farao aliyekuwa kiongozi mkuu wa Misri, pia mwakilishi wa Mungu kwa Wamisri. Yeye ndiye aliyekuwa mratibu mkuu wa shughuli zote zilizofanyika nchini Misri, kwani alisimamia ujenzi wa ghorofa za kienyeji maarufu kama pyramids, pia ujenzi wa makaburi ya wafalme wa Misri, bila kusahau matempo ya ibada pamoja na sanamu mbalimbali. Pia Farao aliongoza biashara ya Wamisri, alitengeneza eti mvua, pia aliongoza hata mafuriko. Kama unavyofahamu bwana, Wamisri walisumbuliwa sana na mafuriko. Aliteua viongozi wa serikali ya kwake, hata maeneo ya kuchimba madini. Pia tabaka hili la juu lina watu wanaoitwa viziers, yani makamu wakuu. Hawa walikuwa watu wa pili baada ya Farao. Yani Farao akitaka jambo lifanyike, basi Taarifa anawafikishia hawa, na ndipo hawa maviziers wanapeleka chini katika matabaka mengine. Na tabaka la tatu katika hili tabaka la kwanza au tabaka la juu ni watu wanaoitwa makuhani. Katika Misri ya Kale, makuhani walikuwa ni watu ama viongozi wa matempo ya ibada. Hawakuishi hapo tu, pia walikuwa kama vibaraka wa kumsifu na kumpamba Farao. Yaani watu walikuwa wakishawishiwa na watu hawa wamkubali Farao kupitia makuhani wa dini. Tena watu hawa walikuwa na ushawishi mkubwa, kwani watu walimwamini Farao kupitia watu hawa. Basi tuingie tabaka la pili ambalo ni civil servants, yani vijakazi vya taifa la Misri. Hapa walikuwepo watu kama tax collector, yani wakusanya ushuru wa hapo Misri. Ushuru haujaanza leo ndugu yangu. Mfano, walikusanya kodi kutoka kwa wakulima na ndio walioratibu kodi maalum ilipwe na watu katika hapo taifa la Misri. Ma civil servants wengine waliitwa scribes, yani secretaries. Hawa walikuwa ni waandishi wa Misri, yani wanaotunza kumbukumbu mbalimbali zinazotokea ama kuhusu taifa la Misri. Mfano, idadi au kiasi cha kodi kilicholipwa na wananchi, basi hawa ndio waliokuwa wakirekodi taarifa hizo. Tabaka lingine la hapa katika ma civil servants, yani vijakazi, ni wanajeshi, askari, skauti na watu wengine. Hawa walisimamia kazi za hapa Misri kama ujenzi wa pyramids, yani zile gorofa za kienyeji. Pia katika uchimbaji wa madini kama dhahabu, silver, hata kopa. Katika civil servants wengine waliitwa workers. Hawa ni kama leo hii tunavyoita sungusungu, kwani hawa walifanya zile kazi ngumu za hapo Misri. Kwa mfano, kama maziko yalifanyika vibaya kuhusu kiongozi fulani wa hapo Misri, basi hawa ndio waliohusika katika kuchimba upya makaburi ya watu hao waliokwisha kufariki hapo zamani. Tabaka la tatu ni wakulima ambao waliishi huko vijijini na kufanya shughuli zao za kilimo, mfano kulima ngano, shughuli za uvuvi, pia kuwavuta wanyama manyumbani, yani ile kwa Kiingereza inayoitwa animal domestication, yani kumchukua mnyama wa porini na kumzoesha awe wa nyumbani kwa faida mbalimbali. Na tabaka la nne ni foreigners, wageni. Hawa ni watu waliokuwa wa Misri lakini asili yao ni kama wakimbizi waliotoka ama kukimbia ngome zao za hapo jirani kwa sababu mbalimbali kama vita, njaa, hata magonjwa. Mfano, wakimbizi walitoka Syria, Ions, Phoenicians, Persian, Nubia hata huko Libya. Na tabaka la mwisho la kutupwa lilikuwa ni la watumwa, ambapo hawa walikuwa ni watu waliokuwa wakifanya kazi chini ya mabosi wao, yani matajiri ambao ndio waliokuwa wakiwamiliki watumwa hao. Basi penye uongozi unaofaa kama wa Misri ya Kale, basi hapakosi na maendeleo. Yani lazima yatakuwepo mambo yaliyokuwa yakitendeka kwa faida fulani. Mfano, ugunduzi wa maandishi. Yani hapo awali hakukuwa na maandishi ya kutumika kuandikia taarifa mbalimbali. Mfumo huu kwa Kiingereza kwa sasa unaitwa hieroglyphics, ambapo ni mfumo ambao picha inawakilisha alama za sauti fulani kama upendo, jinsia, Njaa, hasira, ugonjwa, hata furaha na sifa zingine. Lengo ni kufikishana ujumbe katika mawasiliano. Na maandishi hayo yaliandikwa hasa katika matirio inayoitwa papyrus. Japo papyrus ilikuwa na kazi nyingi kama kutengenezea nguo, kamba, hata viatu. Hivi tuseme pengine Wamisri wa sasa hawana wanafunzi wanaogopa hisabati, kwa sababu Wamisri hapo zamani waliendeleza hisabati, yani waligundua hisabati, yani kama geometry, arithmetics. Lengo lilikuwa ni katika mahesabu ama kukokotoa zile taksi, yani kodi walizokuwa wakilipa wananchi wa Misri. Pia Wamisri waligundua teknolojia ya astronomia ambayo iliwasaidia kuhesabu masaa, siku, miezi hadi miaka. Kubwa kuliko yote ni kwamba Wamisri wanafahamika duniani kwa kugundua kalenda. Yaani Wamisri ndio waliogundua ya kwamba mwaka una siku 365 na nusu, na hii inaaminika ni kwa sababu ya yale mafuriko. Yaani walikuwa hawajui mafuriko yatakuja lini, ndipo wakagundua kalenda ambayo iliwasaidia katika kujua hiki ni kipindi cha mafuriko ama hiki ni kipindi cha jua kali na vipindi vingine vyote vya mwaka. Pia kingine, Wamisri waligundua kifaa kinachoitwa Nilomita ambacho kilitumika katika kurekodi kupanda na kushuka kwa mto Nile. Yaani maji yalipokuwa yakiongezeka, basi kifaa hicho kilipima na kutambua. Hivyo hivyo hata yanapokuwa yanapungua maji, basi walikuwa wakitumia kifaa hicho hicho kupimia maji hayo. Pia Wamisri hawakubweteka, waligundua dawa hata operation, yani upasuaji wa mwili wa mwanadamu kwa matibabu makubwa zaidi. Pia Wamisri waligundua teknolojia ya kutunza mwili uliokufa, yani mwili wa marehemu kwa kutumia kemikali ili usioze. Kwa mfano, walitumia sodium carbonate, sodium incarbonate na nitrogen compound, yani mchanganyiko wa nitrojeni mbalimbali. Kemikali hizi zilisaidia Wamisri ile namna ya kuwatunza wafu, yani mili isiweze kuoza na kuchafua hali ya hewa. Basi walitumia kemikali hizi kama teknolojia. Pia walifanya hivyo kabla ama niseme baada ya kutoa viungo vyote vya ndani vya huyo marehemu, yani utumbo na mambo mengine machafu. Na inaaminika huku ndiko wafuasi wa dini ya Kiislamu walikotoa mfumo wa kumsafisha marehemu ili aende safi katika imani yao, ndivyo wanavyoamini, kwani walikuwa Wamisri wanaamini katika life after death, yani mtu akifa hapotei moja kwa moja, ila kuna maisha mengine anakwenda kuishi. Na ndiyo maana eti walikuwa wakitoa kila aina ya uchafu uliokuwepo katika mwili wa marehemu. Pia waliamini Mungu ataupokea mwili wa marehemu bila ya usumbufu wowote wala uchafu wa aina yoyote. Hivyo ndivyo Wamisri walivyokuwa wakiamini katika kumzika mtu, yani marehemu. Wamisri walikuwa bado hata viwanda wanavyo. Yaani Wamisri walikuwa na viwanda mbalimbali. Kwa mfano, viwanda vya kutengeneza glasi ama tuseme viwanda vya vioo, viwanda vya kutengeneza vyungu pamoja na chuma. Pia Wamisri waligundua kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia ule mto wao wa Nile. Mfano, shadoof irrigation method.
Hii ni njia maarufu duniani mpaka sasa. Wamisri walijenga majengo makubwa kwa kutumia mawe kama matempo, pyramids, hata maeneo ya ibada, bila kusahau maeneo ya wafalme kukaa, yaani Waingereza wanaitwa the palaces, ama kwa lugha nyingine tunaweza tukaita ikulu. Pia usichokifahamu ni kwamba Wamisri hawakuwa na mungu mmoja kama ilivyo sasa. Zamani Wamisri waliamini katika zaidi ya miungu 300, ambapo kila mungu alikuwa na kazi yake. Ila leo sio kazi ya leo kukuambia kazi ya miungu hao, lakini tuendelee na simulizi. Labda nikukumbushe kwa mara ya pili tena kwamba hapo awali nilisema ya kwamba Misri iliishi zaidi ya miaka 3000 na ilipofika mwaka 322 BC, yani before Christ, kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, hapo ndipo Misri ikavunjika. Lakini kabla ya Misri kuvunjika, iko misukosuko mbalimbali iliyopitia mpaka kuja kufika mwaka huu ndipo ilipovunjika, kama kugombaniana madaraka. Wamisri walianza kugombaniana madaraka, yani familia ya kifarao zikaanza kupigana wao kwa wao kwa lengo la kugombania madaraka ambayo yalikuwa yakiachwa na mababu zao. Sababu ya pili ni rushwa. Wamisri walikuwa wakila sana rushwa, yani haki ya mtu ilikuwa haipo tena. Hii ilisababisha misukosuko pamoja na migogoro katika nchi ya Misri ya kale huko zamani. Lakini ipo sababu kubwa tena kubwa kubwa tena. Sababu hiyo ni kuvamiwa, kwani ilipofika mwaka 945 BC Walibia walivamia Misri kwa upande wa magharibi, tena walivamia kwa lengo la kuitawala. Pia ilipofika mwaka 750 BC Wakushites walivamia Misri, na ilipofika mwaka 660 BC wale watu wa Assyrians pia na wao walivamia Misri, yani Misri moja ilivamiwa na mataifa yote hayo. Naye ilipofika mwaka 332 BC, yani before Christ, wakajitokeza Wagiriki kutoka huko Ulaya chini ya Alexander the Great, walivamia Misri, na baadaye Wagiriki na wao wakaja kutawaliwa na Warumi, ambapo hata Wamisri na wao haikuwa namna zaidi ya kuangukia katika mikono ya Warumi. Hapa ndo palionyesha mwisho wa taifa la Misri ile ya kale. Basi ilipofika mwaka 322 BC, Misri ikavunjika moja kwa moja na kufa kabisa. Basi baada ya Misri kufa kabisa, miaka ikapita, miaka ikasogea, ambapo wakatokea wanahistoria mbalimbali ambao wakaanza kufanya chunguzi kujua Misri iliongozwa na koo ngapi za kifarao. Tafiti zao zilipofanywa na kuisha, basi wakagundua ya kwamba Misri iliongozwa na zaidi ama koo 31, kwa Kiingereza wanaita 31 dynasties. Yani dynasties ni ule mtiririko wa koo za uongozi, ambapo ukoo huo ulikuwa ni wa Farao, ila ukoo huo wa Farao ulibadilika kwa jina la mwanzoni. Yani jina la Farao lilikuwa la watu wote, ambao walikuwa viongozi wa Misri, lakini walikuwa na majina yao tofauti. Mfano, walikuwepo akina Ramses na wengine majina yao, lakini bado waliitwa Ramses Farao. Yani Farao ndo lilikuwa kama jina la ukoo katika Misri ya Kale. Na huu ndio mwisho wa World Stories ya leo. Tukutane katika World Stories zingine. Kwa heri.
E bwana, umeshaona toka mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Inaonyesha mwanzo mwa ile Misri ya Kale mpaka mwisho. Tumeona mwisho Misri ya Kale imekufa. Lakini sababu iliyosababisha Misri hiyo kufa ni sababu ya kibibilia. Kibibilia kivipi? Misri ya Kale ilikuwa na mafarao ambao waliwahi kumsumbua Musa. Japo mpaka sasa haifahamiki ni farao yupi ambaye alimsumbua Musa kipindi Musa ametumwa na Mungu kuwaokoa wana wa Israeli nchini Misri. Na hii ni simulizi nyingine, siku moja nitakuja kukuletea ni farao yupi aliyemsumbua Musa. Lakini hapa wacha tuishie hapa. Ila Misri ya Kale ilikufa kwa sababu ya ile hasira ya Mungu ya wale mafarao kumsumbua Musa kipindi alipotumwa na Mungu kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa heri.
Unatizama na kusikiliza World Stories. Chuo cha Kikatoliki Mbeya CUoM kinapatikana Afrika Mashariki katika nchi ya Tanzania, jijini Mbeya. Je, uko mbali na unataka kujiunga na masomo ya chuo cha CUoM katika stashahada na kozi mbalimbali? Usiteseke, wasiliana na agent, yani wakala wa CUoM kwa hizo nambari za simu 0765277318 au 0783039677 au 0675956822, kwani utafanyiwa application zote za kutuma maombi ya kujiunga na chuo cha CUoM. Karibuni wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, wa Burundi, wa Rwanda, wa Kongo, yani na mataifa yote duniani.